Tarehe ni tarehe 11. Nitaona watu, unajua kuna watu wanatamani kuongea na IPM tu, akae chini akuelezee mambo yake ya siri anayopitia. Kwa hiyo tarehe 11 nitakuwa nikionana na hao watu wale ambao watatamani kuonana na mimi, lakini tarehe 12 ndio itakuwa ni event yenyewe sasa. Kwenye huo ukumbi wa Free Zone Social Hall kuanzia saa 2 asubuhi. Nitafundisha vya kutosha kwa sababu nimejiandaa vya kutosha. Lengo watu wafanikiwe. Lengo watu maisha yao yabadilike. Mimi sipendi usanii, napenda mambo yangu yawe yamenyooka namna hii. Kwa hiyo wako watu wengi ambao wameniamini Geita. Na hii ni moja ya sababu mimi kwenda kule. Kwa sababu niliona mmoja amesema kwa nini Geita? Au umeona kuna mzigo huko, kuna madini. IPM unalenga, unataka ukawapige. Lakini sisi tuna media team ambayo inaangalia, lakini kuna ukifika hapa embassy, nafikiri hata ninyi ndugu waandishi wa habari mmesign basi, sio? Kuna lile daftari tunaangalia ni watu wengi kiasi gani, wanatoka wapi. Yaani tunaangalia IPM anapokea wageni wengi kutoka wapi. Sasa Geita wamekuwa namba moja, watu ambao wanakuja kutoka kwa Geita kuja kwenye huduma ya Prophet IPM. Kwa hiyo hiyo inakuwa pia ni sababu ya kwamba okay, hawa watu wengi wanatoka huku, acha tuende. Kwa sababu Kyela pia kuna madini, Arusha kuna madini, madini yako sehemu nyingi, na hizo sehemu zote hizo watu wanafanyaje? Watu wanakuja, lakini tunaangalia ile sehemu ambayo watu ni wengi. Ukiacha hivyo ni kwamba Kenya pia nafuatiliwa sana na Wakenya. Kwenye kikao cha wanaume tulikuwa na Wakenya hapa zaidi ya 55. Kwa hiyo tunaangalia pia simu, tunaangalia pia message, watu wanatufuatilia wengi kutoka eneo gani. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, tukitoka Geita Mungu anaweza akatupa kibali tukaenda tena nchini Kenya. Kwa hiyo watu wategemee tu kwamba maisha yao yanakwenda kubadilika. Hilo ndio kubwa zaidi.
Mimi nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia sana huduma zako. Nakumbuka miezi kadhaa nyuma ulikuwa na ibada ambayo ilikuwa inahusu kuchinja, ilizungumza maneno mengi sana tofauti tofauti, mambo kama hayo pia. Na juzi pia mtumishi mwenzako Pastor Tony, yeye alipitia mke wake alitoa ushuhuda wa namna ambavyo alijaza gesi kupitia kupuliza pia. Mahubiri kama hayo na miujiza kama hiyo, kwa upande wako wewe hasa ukiona watu wanaibeza kwenye jamii, kwa kweli kama mtumishi hasa, una lipi la kuzungumza?
Sasa huwezi ukabeza kwa sababu la kwanza ukuwepo. Sasa unabisha ulikuwepo. Kama issue imefanyika, imefanyika. Mungu amefanya vitu vingi sana zaidi ya hicho. Wakati mwingine tunaamua tu kubeza. Unajua punda aliamriwa na Mwenyezi Mungu azungumze, akazungumza. Najua wengine mpo mnasoma maandiko, si ndio? Mwenyezi Mungu alimwamuru punda afanyaje? Azungumze wakati wa Balaam, si ndio? Mwenyezi Mungu hataki Balaam aende huko, yeye akawa analazimisha aende huko. Basi Mwenyezi Mungu, Balaam akawa anampiga yule punda, anampiga, anampiga. Punda anaona malaika mbele. Anamzuia, yani yule malaika anamzuia punda asiende, sababu hataki Balaam aende kule anapokwenda. Kwa hiyo kikatokea nini sasa bali? Malaika anamzuia punda. Punda akaona vipi? Balaam anampiga, anampiga. Mwisho wa siku punda akakaa chini ya miguu ya Balaam. Maandiko yanasema Balaam hasira ikawaka, akampiga kwa hasira. Maandiko yanasema Mungu akafunua kinywa cha nani? Cha punda. Punda brother anazungumza Kiswahili. Habari ya saizi mimi ningekimbia. Punda anaongea. Sasa yako mambo ambayo Mungu anaweza akafanya. Mungu anaweza akazungumzisha, kama anaweza akamzungumzisha punda akaongea na Balaam. Mwenyezi Mungu ashindwi. Ni ile tu hali ya kwamba tupo kwenye kizazi cha kubeza, kila kitu mtu unabeza. Sasa kwa sisi ambao tunamwamini Mwenyezi Mungu, sidhani kama ni kitu cha kubeza, ni kuamini tu kwamba Mungu anaweza yote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anakimbizwa na watu wabaya, akafika sehemu kukawa kuna shimo, akafanyaje? Akaingia kwenye lile shimo, pango. Alipoingia kwenye ile pango, buibui wakaja wakatanda pale. Walivotanda buibui, manake Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha wale buibui watengeneze kama vile ni miaka 1000 iliyopita lile shimo halijafanyaje, hajawahi kuingia kiumbe yeyote mle. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ndani ya pango. Wale maadui waliokuwa wanakuja kumkimbiza ili wamuue, walipofika pale, Wakasema huyu atakuwa humu, lakini sasa hamna, hawezi akawepo humu wakati buibui wanaonekana hapa ni kama ni miaka 100 hajaingia mtu, kwa sababu eneo ambalo hajaingia mtu linafanyaje? Linaonekana. Huo muujiza ukiusema leo utaonekanaje? Si utabezwa. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga miujiza, sababu mimi naamini Mwenyezi Mungu anaweza akafanya chochote. Yeye ndiye muweza. Wanasema alladhi lahu milki samawati wal ardh. Mimba ilipatikana bila mwanaume. Sasa ndio vitabu vinasema hivyo. Wa isqala Isa bin Maryam ya bani Israil inni wa rasulullahi ilaikum musaddiqin lima baina yadayhi min at-taurati mubashshirun bi rasul yati min ba'di ismu Ahmad. Mwenyezi Mungu anampa Miriam, Mariamu, anamwambia utapata mtoto, ila huyu mtoto hutumii mwanaume. Biology the branch of science, si ndio? Inadiri na vitu viwili biology, viumbe hai wakiwepo watu na wanyama. Na huwezi ukazaa mwanamke bila nini? Bila mbegu za mwanaume. Qur'ani inasema maji machafu. Lakini inawezekanaje sasa? Mariam akatokewa na malaika akaambia utapata mimba this time, lakini hii mimba sasa hivi upigwi show. Ambia hey, bila show. Ambia hey, itawezekanaje? Mariam anasema mimi ni bikira. Manake bikira ni mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanaume. Itawezekanaje? Akamwambia lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu. Sasa haya mambo ya Mungu haya jamani, tusiyabeze sana. Mungu ni muweza wa yote. Mungu anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo mimi nafikiri mtumishi wa Mungu asonge mbele tu.
Kupitia hicho hicho watu wamesema kwamba ifike sasa hatua watu wa wachungaji ama wako watumishi wafundishwe namna ya kuzungumza, kwa sababu ukiangalia ile ambalo limetokea ni kwa sababu ya mke wake aliweza kutoa huo ushuhuda. Pengine hasa katika muktadha huo huo, wanawake mnaweka na katika fungu lipi hasa katika mahubiri, na watu wakitoka wanasema kwamba hawatakiwi wazungumze katika mambo kama haya lakini
Katika huduma kuna vitu vingi. Mimi sikatai kuna kukosea kwenye huduma. Lakini wakati mwingine kwenye huduma sisi wachungaji huwa kuna maneno tunayazungumza kutia watu moyo. Mtu kaja kanisani anakuambia mchungaji, mimi nikitoka hapa naenda kujiua. Kwa nini? Anakuambia bwana, hela niliyokuwa naitegemea nimezulumiwa, nyumba imeripuka moto. Si unamwambia tu Mungu anakupa gari baada ya wiki mbili. Sema amina. Ah, ndisho habari, sema amina bwana. Mtu ndo kakufuata bro. Unafikiri yani unavyomuona daktari, unaona? Wale wanaenda kupata ushauri na kazi ya utumishi wa Mungu ni kama daktari tu. Mtu anakuja yani ndo yani kafika mwisho. Unaona? Yani yuko mwisho kabisa, yuko mwisho. Sasa uwezi ukamwambia kwamba bwana wewe hii issue ilivyo wewe unakufa tu. Hapana. Unamwambia wewe unapona. Yani wewe hii ngoma unapona. Ni kansa kabisa, kaoza, titi lote limeoza. Umwambie unakufa, umwambie unapona. Kwa yako maneno sisi wahubiri huwa tunayaongea. Sawa, ni kwa ajili ya kufanya watu imani zao zifanye zikue, zipande juu. Kwa nielewe.
kuwezekana hata haukuwa ni ukweli, ila ni kuwatia.
Nimesema sasa utataka kwenda kuunganisha sasa. Mimi nimesema tu kuna vitu ambavyo waumini wetu huwa inabidi tufanyeje? Tuwape moyo ili wasikate tamaa, ili wasife, ili wasijiue na kadhalika.
Kwa faida tu labda ya waumini na watazamaji pia. Wewe ushawahi kutoa mfano upi ambao pengine hasa ulikuwa ni mkubwa, lakini ukasema ulitoa kwa sababu ya watu kuwanyanyua imani zao, lakini haukuwa ni ukweli? Ushawahi
Kuna dada mmoja alikuja hapa anataka kuwa kiongozi wakati wa Magufuli. Kwa hiyo yule dada akashindwa. Kwa alivyoshindwa kuwa kiongozi, nikamwambia baada ya siku 4 naona rais akikuteua. Kwa hiyo aliondoka na hilo tumaini. Nashukuru Mungu sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa kwa sometimes tukikaa wote anaambiaga hivi, baba ni kweli Mungu alikuonesha hiyo? Anambia ule muda ushapoteza hela zako ungejiua tu wewe. Kwa hiyo ilibidi nimwambie hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine tunawaambia waumini wetu kwa lengo la kujenga, sio kubomoa. Hivyo.
Tupo katika mambo ya uchaguzi, ukaanza na kusema kuhubiria amani iwepo katika taifa letu. Na kiukweli katika engo hiyo ya dini tumeona baadhi ya watumishi, mfano Gwajima jana alikuwa anazungumza kuhusu habari ya makanisa kufunguliwa na kanisa lake pia. Kwako wewe hasa kama mtumishi katika hilo hilo, Katika hiyo hiyo engo ya imani pia na makanisa kufunguliwa na kanisa lake hasa special.